Jina langu naitwa Joel Albert Kisome, ni diwani wa kata ya Mafisa. Na malalamiko makubwa yaliyopo hapa kuhusu hii hospitali tangu ilivyotengenezwa mpaka hii leo haijafanya kitu chochote, lakini nilipofingia mimi nimeamua kuishughulikia nikiwa kama diwani wa kata ya Mafisa. Kushughulikia kwa nguvu zangu mwenyewe binafsi, nafikiri sehemu nyingi mmeona nimetengeneza kwa kutumia nguvu zangu mimi mwenyewe binafsi. Leo kitu kikubwa naomba kwamba serikali, wewe mwenyekiti uliyefika hapa, najua ndiyo nguzo utakayetazama hapa, ili mnisaidie nipate kuimaliza hii hospitali. Hospitali ina muda mrefu, nimekuja nimelikuta gofu tu, halina mbele wala nyuma, lakini nimeona bora nilisimamie kwa nguvu zangu na nimejitahidi, nilipofikia ndio hapa wote mnapaona. Kwa hiyo naomba sana serikali iliangalie hili kuwasaidia. Hiyo hospitali imekaa muda mrefu. Ni milioni 45 nilizozitumia.
Kwa majina naitwa Salum Kipira, mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Morogoro Manispaa. Sasa katika ziara yangu hii nimekuja kuona changamoto za kituo hiki cha afya. Lakini kitu ambacho nimefurahi sana na nimekiona ni cha msingi sana, kimenifurahisha kama mwenyekiti, kuona diwani wa kata hii Bwana Dr. Albert Kisome amewekeza zaidi ya milioni 40 fedha yake ya mfukoni kujenga vyumba 12. Vyumba 12 maana amevipiga plasta, ameweka gypsum, amepiga zege chini, ameweka na madirisha ya aluminium. Kwa kweli kwanza nataka ndugu zangu mumpongeze huyu Dr. Albert Kisome. Ni diwani wa mfano, diwani ambaye ukiangalia ndani ya manispaa ameweza kufanya kazi kubwa sana mzee wangu huyu. Sasa mimi nikasema palipobakia sasa hapa sisi tuendelee kupush ili serikali yetu iweze kumaliza kituo hiki cha afya, kisikiache. Lakini jambo ambalo nimefurahi nalo na nimeliona jambo la msingi sana katika bajeti ya mwaka huu, taarifa ambazo ninazo kupitia vyombo mbalimbali ambavyo nilipa taarifa kama mwenyekiti wa wilaya, tayari serikali imekuja kuwekeza au kuleta italeta fedha zaidi ya milioni 50. Sasa mimi nachoomba tu hii hela ije haraka. Makeleo unakuja hapo unakuta kituo hichi bado kinakuwa kinasuasua, kinasuasua, kinasuasua miaka 15. Sasa tukipe priority, tukipe kipaumbele. Ili diwani huyu sasa badala ya kuendelea kutumia nguvu zake za mfukoni zisimame. Maana nyinyi mnafahamu kwamba mfumo wa kutumia nguvu za wananchi kwa miaka 15 watakwenda kujitolea, mwisho wa siku watakuwa wanakwama, wanachoka. Sasa rai yangu kwamba serikali ijitahidi kipe kipaumbele hichi kituo. Kituo hichi kinategemewa na kata ya Kihonda Magorofani, kata ya Kihonda kwa Chambo, kata ya Lukobe, kata yenyewe ya Mafisa na kata ya jirani ambayo imepakana na kata ya Tungi. Sasa kwa takwimu naijua mimi tu kama mwenyekiti, kata 6 zinategemea kituo hichi cha Sina. Kituo hichi kina vyumba zaidi ya 20 au 25. Ni kituo kikubwa mno, na serikali imejitahidi, imepaua, kilipauliwa miaka ya nyuma kidogo kituo. Sasa naona ajabu kwamba kwa nini kisimalizike, kisiishe. Kwa nimekuja leo kwenye hapa Mafisa kwenye ziara yangu kustukiza na huu ni mwendelezo wangu kuona utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ndani ya manispaa ya Morogoro. Hapa leo kwenye sensa iliyopita tuna watu zaidi ya 22,000 kwenye kata ya Mafisa kama sikosei, sensa ya mwaka 2012 watu zaidi ya 22,000. Sasa hiyo ni kata moja tu, ina watu zaidi ya 22,000, na kituo cha afya kinachotegemewa ni hichi, na hatuna hata zahanati, ni hii ndio inaitegemea kituo cha afya Sina. Sasa kwa takwimu hiyo, manake tafsiri yake bado sija compare na sensa za makata mengine Kihonda wapi, sijalinganisha. Kwa naomba serikali fedha hizi ambazo zimetengwa ikiwezekana zije mapema. Zije mapema kwa sababu leo
Jina naitwa Sabrina Rajabu Mohamed, ni mkazi wa Kayenzi, kata ya Mafisa. Huduma haswa za mama na mtoto. Tunatembea sana kwa Morogoro hii, ni hatua kutoka Kayenzi kwenda huko tunakokwenda. Sasa tulikuwa tunaomba serikali ituangalie kwa macho mawili. Tunapata tabu sana wamama wa kata hizi, na sio Kayenzi tu, mpaka wakata jirani. Tunateseka hasa sisi kina mama, unapata mimba unahangaika kwenda kupima tu, utoke hapa kwenda kilomita kadhaa kufuata huduma ya mama na mtoto. Kwa kweli tunataabika, ni zaidi ya miaka 15 sasa kituo hiki hakiishi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, tuna imani atatusikiliza kilio chetu. Tunateseka kiukweli, mama tuangalie na atusaidie na atusikilize.
Teksi ukikodi ni shilingi 10,000. Sasa kwenda na kurudi ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kituo hiki kama kikikamilika kitatusaidia sana kupunguza gharama za usafiri kwenda hospitali kubwa ya mkoa. Ni imani yangu kwamba Watusaidie, naomba watusaidie ili sisi wazee tupungukiwe adha hiyo ya kwenda hospitali mbali. Maana wengine mpaka wakifika huko tena wanafia njiani. Sasa
Kwa kituo hiki sasa kina zaidi ya miaka 15 toka tumeanza kwa nguvu za wananchi. Unavyoona ni jengo, nguvu za wananchi zimetumika kwa kiwango kikubwa, na shida yetu hapa sisi ilikuwa ni kituo hichi kikamilike. Tumempata mheshimiwa diwani ambaye baada ya kukaa naye sisi kama BMK na kuona mapungufu katika kata yetu ilivyokuwa, yeye aliamua kujitolea zaidi ya shilingi milioni 45 kwa ajili ya ujenzi mpaka unavyoona kituo hichi kilipo. Kwa kuwa kipindi cha nyuma vyumba vilivyokuwa vimekamilika ni vyumba 4 tu, na yeye amekuja sasa hivi kishawekeza katika vyumba 12 ambavyo tayari vimeanza kukamilika. Lakini sisi mpaka sasa hivi tunavyoona tuna uhitaji mkubwa wa maabara ambayo itasaidia eneo hili lote wananchi kuja kupima hapa na kupunguza adha ya gharama za usafiri kwenda mjini kwenye hospitali nyingine.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.